Au maendeleo yasije. Na ninyi mna historia. Miaka 17 mlifanya maamuzi, mlichagua mkamweka mbunge, lakini baada ya kumweka hakuna maendeleo yalikuja hapa, si ndivyo? Sasa tarehe 28 ni ninyi kwenda kuamua kumchagua Ihondo, kwa sababu Ihondo mkimpa kura zenu atashughulika na maendeleo hapa. Ihondo oye! Nataka niwahakikishieni, wakati wagombea walipokuwa wengi 31 mpaka 34, Ihondo alirudishwa na chama hiki kwa sababu yupo tayari na amejiandaa kushughulika na changamoto za hapa Mpofu. Mpofu oye! Na ndio maana leo tunataka tumlete hapa, awe ni mbunge atakayeshughulika na shida zenu, awe ni mbunge ambaye mwisho wa siku atawaletea maendeleo, awe si mbunge ambaye mwisho wa siku atakuja kunyang'anya haya mama fedha na kwenda kupeleka kwenye matumizi mengine kama alivyofanya Nalano. Kwa mbunge huyu Ihondo, kazi hii ataifanya kwa uweledi na kazi hii anaiweza kwa sababu ametokea huko chini, ameishi maisha ya kawaida, ameishi na anajua changamoto za wahitaji wa wananchi nyinyi ambao mnahitaji. Leo mkimpa kura za kutosha Ihondo, ataenda kutafuta maendeleo yenu na haendi kutafuta maendeleo yake yeye na familia yake. Piga makofi kwa Ihondo. Lakini kazi hii nzuri, mkimleta Ihondo, lazima mlete na diwani anayetokana na CCM, ili hao watu wakashirikiane, kazi ifanyike kwa ushirikiano, na mwisho wa siku washirikiane na Magufuli na maendeleo, na maendeleo yaje hapa na kutosha. Piga makofi kwa maendeleo. Comrade, sasa Ihondo, tafadhali nakuomba uje mbele kwa sababu